Siri ya anga, lakini kuna siri moja hiyo ni kubwa kuliko, ambayo ni siri ya moyo. Mimi nimekupenda sana. Mimi naomba nafasi katika moyo wako yani.
Ongea. Wewe si mtoto wa kiume, ongea, unaogopa nini sasa? Ongea.
Ongea.
Hamna maji hapa.
Baby. Huyu nani yako? Huyu shangazi yako, anti yako, bibi yako, shoga yako, au mtu wa vikoba, au tuseme labda mnaletea sigari ndani.
Sijui mwenyewe, yaani kaja hapa ameenda salama na shida gani? Kama hivyo alivyovaa bebe. Muulize na shida gani? Ndio sijui.
Eti.
Eh?
Eh? Wewe mwenzetu nani?
Naitwa Salma.
Oh, Salma. Wow. Safi sana. Em? Sana.
Eh?
Sana la mzunguka yani. Salma. Hemu mtandio wako.
Oh.
Eh, huyo. Ah, lete kwanza, lete. Simama vizuri, simama vizuri. Hivi.
Sina muone, yaani huyu mpaka jamani. Eh?
Ah, zunguka hivi. Zunguka, unaogopa nini sasa?
Tuzunguke.
Eh? Nini sasa? Nini? Nini?
Basi, basi, tulia.
Uli? Bonyea kidogo.
Bonyea baba, bonyea. Nini? Si unaambiwa usikilize.
Sikiliza. Nitakuimbia nyimbo zangu. Nataka nione ukiwa unakata. Sawa? Auntie Salma, eh? Twende. Kata, kata.
Kata.
Kata Salma kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Legeza kiuno, legeza kiuno.
Sawa baba, sawa. Sawa.
Kata hapo, kata.
Kata, kata.
Sasa mbona anatuza watu?
Kata mama kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata. Baby anajua kukata huyo baby.
Kata tena kata. Sawa. Kumbe unaniona uzazi. Wewe umemzidi hadi Messi wewe. Oh, baby. Ingia ndichi.
Mama ananibaka!
Baby, una roho mbaya utamfanyia yule kaka.
Wewe nikikuacha na kitu unachokifanya, si ndio?
Ah, ah, ah.
Eh? Wewe. Unaona kitu unachokifanya ndani? Eh? Unaamua kuleta wanaume kufikiria kama wanawake, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe. Wewe unafikiriaje wewe? Wewe.
Niumie, kumbe we ganda la ndizi. Oh.
Wewe lete hiyo vocha bwana, tuweke tupige haraka haraka. Mbona hivyo?
Mama, yani kipindi naenda hivi dukani hivi nimedondosha hela, bahati mbaya, lakini
We. Ah, jamani jamani jamani. Yaani kuna watu wanalia, wananung'unika kisa wamekosa watoto. Mimi sasa nakiona cha mtema kuni kwa kuzaa watoto kama wewe usiokuwa na adabu, usiokuwa na akili. Mpata picha humu ndani hamna hata mia. Nimeenda nimesearch humu ndani vipochi vyote sijapata hata shilingi 10. Kimtandio hiki nilikuwa nimefunga 500 hata sijui ilikuwaje. Nimekupa tena 500 umeenda kuipoteza.
nisamee mama.
Kelele wewe. Huna adabu kabisa.
Hiyo thamani yako itaniletea hela yangu. Thamani yako italeta vocha. Hivi wewe mtoto una matatizo gani wewe? Sikiliza nikwambie, kuna mambo haya mawili: kuokota makopo kama biashara na kuokota makopo kwa laana. Nadhani wewe kuna moja unalitafuta na unaolitafuta wewe ni laana. Utaokota makopo mshenzi. Yaani wenzangu wamezaa, mimi sijui nimefanyaje. Sasa wewe mshenzi, wewe mjinga wewe, nitakunyosha. Nitakulamba mkono kila siku, sikupi chakula changu. Si bora nichukue mbwa nimlishe nisaidie ulinzi kuliko kumlisha mjinga kama wewe. Nikikupa hela ndio kalipe madeni, hulipi. Kurekodi leo nimedondosha kiwepesi wepesi tu, na hiyo yote ni kwa sababu hujui kutafuta pesa. Ukijua kutafuta pesa utakuwa na uchungu nayo. Sasa nakopa, ole wako nisikopeshwe, nakunyoosha. Bahati yako nimekopeshwa, yaani nisingekopeshwa ningekunyosha. Sasa wewe endelea na wajuza wako hivyo. Shemeji yako naye vipi namba yake mbona? Kajua haipatikani. Pokea simu mkwe wangu jamani. Mwenzangu aliingia leba akazaa mtoto huyo, mimi nimeenda kuzaa virozo. Jamani.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered. Please try again later.
Ama kweli nimeamini siku ya kufanyani miti yote inateleza. Mkwe wangu haje kufanya hivi hata siku moja. Na madeni haya ninayodaiwa mimi na heka heka hizi, nimechoka mimi na haya maisha. Watoto mje kumsaidia mama yenu. Kila siku mimi ni mtu wa kutabika, amne kutafuta kazi ya maana. Nitapitia haya hadi lini mimi? Na bado umetoka hapo umeenda kupoteza hela yangu, na bado na madeni mengine ambayo nimekupa hela. Mimi ninachojua hamjui historia ya nyuma. Na laiti kama mngejua historia ya nyuma niliyopitia mimi na baba yenu, mzigo alioniachia ni mzigo mkubwa sana, siwezi hata kuongea, na sijui nimpe nani mimi huo mzigo. Ni nani mimi nitakaa naye chini siku moja nimwelezee mimi ajue niliyopitia na matatizo baba yenu aliyoniachia na haya mnaonipitisha. Ni nani mimi nimwambie? Namwambia nani? Namwadisia nani mimi? Namwadisia nani?
Nimwambie mimi anielewe? Nani? Nani? Watoto ndo nyie wala hamnielewi. Uchungu niliokuwa nao sina kunisaidia.
Mwanangu, yaani mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Yaani zile ndoto zangu ambazo nilikuwa natamani ziweze kukamilika, naona sasa hivi zinakamilika. Katika pita pita ile 112 ile, zimepita kule feri mwanangu, nilikuwa naulizia michongo ya kusafiri kwenda nje. Umeona? Katika meli kuna meli pale ambayo inatakiwa inaenda wapi? Inaenda mbele. Alafu pale kuna nafasi za watu hawa, watu watatu. Katika kuuliza ulizia pale kuangalia na yule mkuu pale, yule mkuu anataka hela. Umeona? Anataka milioni 5. Alafu katika nafasi ya watu watatu na mimi pia nimechaguliwa, natakiwa mimi niwepo mwanangu. Sio unajua kuishi na watu vizuri mjini. Umeona? Lakini sasa kipengele cha pale chai maokoto ila hamna. Yaani nimepata milioni hizi milioni 2 bado milioni 3. Mwanangu nimekufuata wewe kwa sababu ndo mwanangu wa damu, hakuna mwana mwingine tofauti na wewe. Yaani ndo mwanangu hadi ile. Yaani hivyo hivyo yani unavyoelewa yani.
Unajua mwanangu kwenye hela hapo sasa. Yaani ndio michongo inaanzia hapo kuwa migumu. Ila sio kesi. Mimi nitapambana. Umesikia? Nitaongea na bosi wangu mimi au sio? Aniazimie mimi hela. Unaona? Ila bosi wangu namjua A to Z. Mtu wa michongo mikali. Nitafanya juu chini nipate mimi hela nifanye niukeshie. Alafu ukifika mbele mwanangu nini usije ukanisahau mwanangu.
Sasa mimi nitakusahau vipi wakati wewe ndo mwanangu, wewe ndo blood, yani maisha magumu kwenye machaka manini yote tunakusisi tunakuwa tunajuana, afu nikusahau. Mimi mwanangu nakwambiaje? Mimi nikifika kule mbele naenda kuweka mazingira sawa. Umeona, ndio maana nimekufuata wewe hivi. Naweka mazingira sawa kule, afu mimi nakuvuta. Umeona? Afu utavoenda wewe kule tofauti na mimi ninavyoenda, mimi naenda kwa shida. Utaenda kwa raha kule, utaenda kwa ndege utaruka. Umeona?
Ndio maana nakwambiaje, mimi acha niende kule nikatengeze mazingira. Wewe fanya unavyoweza, yani kama ni kukopa, kama ni kukaba, ni kuiba, hata kama mna kiwanja cha ulisi kule wewe uza, hata bosi wako ikiwezekana, hata kama akizingua, si unajua mabosi wengine ugaigai. Uza hata kwa mpiga, ukaleta mazingira, mimi nikachomoka, mambo mengine yanaendelea huko mbele kwa mbele mwanangu. Fanya hivyo.
Unajua mwanangu, hata mimi mwanangu nini, nina ndoto za kwenda mbele. Kwa hiyo sasa mwanangu sio kanizingua. Unaona, mimi nitafanya juu chini tupate hela. Na maisha yetu mwanangu bila shaka unajua ya getoni. Unaona? Nini yani ujanja ujanja mwingi.
Ndio eh.
Nitafight juu chini ipatikane hiyo hela. Mimi naukeshia uende zako mbele. Lakini sasa usije ukadhania meli nini meli za Wagiriki mzee. Zile sio mzee.
Hakuna bana, wala usijali. Kwa utanipa kweli?
Nitakugei mangu hela mangu uzame mbele.
Kweli?
Kweli mwanangu.
Mwanangu ndio maana kukubali.
Oya. Mwanangu, nishamzingua mdudu.
Mzigo mdudu.
Nishamzingua mwanangu. Hii hapa milioni 3 hiyo. Sawa. Kwa mwanangu jitahidi mwanangu. Kapambane, sawa? Mwanangu mdudu mwanangu nimeingia tu kwake tap, ameingia chumbani nimechukua hela yake mwanangu nimesepa. Nimeukabidhi hela mwanangu. Kwa hiyo mwanangu fanya ufanyavyo usije ukazingua.
Hapana, siwezi nikakuzingua. Yaani nashukuru sana yani kwa hichi ulichokifanya. Yaani hichi kitu ulichokifanya Mungu mwenyewe atakulipa. Yaani usijali ndugu yangu. Na mimi naamini kabisa huko unakokwenda siwezi nikakutupa, siwezi nikakusahau ndugu yangu, kwa sababu ndio umesababisha mimi niweze kuondoka katika hii safari. Kwa hiyo usiwaze ndugu yangu, yani
Basi poa mwanangu.
Wewe, hela zangu zimeenda wapi mle ndani?
Hela zako? Hela gani mama?
Na mbona hata kibubu changu sikioni? Hujaona mtu yote ameingia humu ndani kweli?
Mama aliingia plaza ndani.
Ah! Mungu wangu we. Toba, mtoto kachachukua hela yangu jamani, jamani. Hivi nyinyi watoto mbona mnanieleleza mimi lakini? Nimewakosea nini? Hela za watu zile nimezikusanya mimi wenyewe kwenye kikundi wakija wakitaka hela zao mimi ninafanyaje mimi? Yaani kakako ana vitu vya ajabu ajabu mimi hata sio, yaani simuelewagi kabisa. Na hiyo hela atakuwa amechukua yeye kwa sababu kuna safari alikuwa ananiambia hapa anataka kwenda Marekani. Kweli jamani?
Sasa mama, hayo mambo ni ya kwenda kuongelea ndani. Tunapoongelea hapa nje majirani wana nani, tutakuwa tunazalilishana.
Kelele wewe. Unaniambia mambo ya kwenda kulilia ndani. Wenyewe akija nataka hela mimi nitafanyaje mimi jamani? Yaani nyinyi watoto mnajua kunikomesha, mnajua kunieleleza mimi jamani, nimechoka. Hivi mimi niwafanyie nini nyinyi watoto nyinyi? Niwafanyie nini ili mnizike? Angalia sasa hela za watu mimi nafanyaje jamani? Nafanyaje mimi hela za watu jamani, nyinyi watoto? Mbona mnanieleleza hivyo jamani?
Mama,
Mimi nazitoa hizo hela wapi jamani nyie watoto? Kwa nini mnanifanyia hivi lakini mimi jamani eh?
mama, acha kulia mama. Hapa tunazalilishana. Majirani watajua umezaa mtoto mwizi. Haya mambo ya kwenda tuongelee tu ndani mama.
Mwanangu unasema tu kwamba tukalilie ndani. Hivi unadhani swala la kulilia ndani kweli? Hela za watu wenye wanataka hela zao. Nitawapa nini? Nitawapa nini mimi? Hivi kweli mtu unaondoka vibaya hivyo utafanikiwa kweli uko unakoenda huku nyuma unamwacha mama yako analia kwa uchungu?
Hello my friend. Woohoo! Wow! Hey. Oh, oh,
Ah we, nini?
oh, nina njaa nataka nile.
Kaka kula.
Kia mwanangu. Usinzingue sawa? Hatuka nimaliza kwanza kula afu ndo tuongee vizuri.
Okay, Msumari, mimi ni rafiki yako. Alafu isitoshe mimi na matatizo. Ningekuwa sina matatizo ningekuja hivi mimi Black America. Kwa nini mnanifanyia hivyo?
Nisikilize mwanangu. Maanake yani stori zako zote zote ninazo. Kwa hiyo niache kwanza nile kwanza. Alafu kimaliza tutapiga stori vizuri. Ila chakula changu uone.
Nataka kula hata kidogo tu.
Poa. Tutakuzingua sawa?
Emi, Emi, Emi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuinuliwa nyakati zote, mida yote, namweka mikononi mwako Bwana Emi. Sijui ni kitu gani ambacho kimempata, lakini wewe Bwana unajua ni kitu gani. Hivyo Bwana ukatende maajabu, ukatende maajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni mapepo ambayo yamesababisha hali hii, nayaondoa kwa mamlaka ya jina la Kristo wa Nazareti. Nahitaji kuona neema yako na nguvu yako Bwana ikitenda kazi. Shuka mwenyewe Yesu, e Mfalme Mungu ule juu, naachilia neema na nguvu na uweza wako Baba, katika jina la Kristo wa Nazareti. Tenda maajabu Bwana, achilia awe mzima sasa. Emi awe mzima, Emi awe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba nikijua kwa Bwana umetenda na umefanya. Emi, oh, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa nyakati zote, mida yote. Umemfungua Emi sasa, nakushukuru, nakushukuru Baba, katika jina la Kristo, amina. Emi,
Mchungaji,
ni kitu gani ambacho kimesababisha uwe hivi?
sijui chochote mchungaji.
Hebu naomba ukubali uungane na mimi twende kanisani Emi. Utakuta hii ni miujiza ambayo Mungu amependa sasa akutendee ili tuungane twende kanisani.
Nimekuelewa mchungaji, ila kwa sasa siko sawa. Naomba nikapumzike. Nikipata muda nitakuja. Pia asante kwa msaada wako, nashukuru sana.
Amina. Basi mimi nakuombea kwa Mungu akupe neema, siku moja tuungane twende wote kanisani. Mungu akubariki. Amen.